Album na kuongea moja kwa moja na washabiki wangu. Na kuhusiana na wasanii wengine kushiriki, nilishafanya tamasha lingine miezi 5 tu iliyopita hapa Septemba, ambapo niliita wasanii wengi. Kwa hiyo huwezi ukafanya hivyo tu kila siku. Hii ni show ndogo sana ya watu 300 tu. Kwa hiyo ni kitu kama kwa wale tu watu very close na wachache ambao pia watapata nafasi ya kuja kujumuika na mimi. Ninavyofahamu ni miaka mingi sana imepita. Kwa hiyo sioni kama kuna jambo lolote jipya sana la kuzungumza zaidi ya kwamba ningependa kusikia zaidi kutoka kwenu. Niko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha kuwa siku ya Ijumaa tarehe 12 February Serena Hotel nitazindua albamu yangu ya 8 ambayo inaitwa 20. Kwa hiyo nitawakaribisha pia mje kujumuika muone ni kitu gani ambacho tutafanya pale, lakini zaidi ndio jambo hasa nililowaitia siku ya leo. Albamu itakuwa na jumla ya nyimbo 20. Nimeshirikisha baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa hivyo tusipoteze muda sana, nitawaruhusu niwakaribishe muulize maswali. Karibuni sana. Timiza miaka 20 tangu nianze kufanya muziki. Kwa hiyo ndio maana halisi ya albamu hii kuitwa 20. Na wasanii walioshirikishwa hapa Tanzania kuna Belle 9, kuna Maunda Zorro, kuna Mr Blue, kuna Domokaya, kuna Mandojo na vile vile kuna Niniola kutoka Nigeria na Papi Kojo kutoka Ghana.
Vipi kwa upande wa wasichana? Naona kama hapo mostly males.
Kuna Maunda Zorro. Maunda Zorro ni mwanamke na Niniola ni mwanamke pia. Ni kweli kabisa kwamba ndoto yangu ni kufanya kazi na Bi Khadija Kopa, lakini kwenye albamu hii hakuweza kuwepo. Unaweza kuwa na ndoto lakini sio lazima ndoto itimie katika wakati ambao unaohitaji. Ndoto yangu pia ni kufanya kazi na Dr. Dre lakini hayumo kwenye albamu hii. Bahati mbaya sana. Mtu wa kwanza aliyeuliza tofauti ni ipi ya zamani, kwamba kwa nini wasanii wengine hawatoi, kwa nini mimi nitoe? Kwa sababu kila msanii huwa ana mlengo wake na kitu chake anachotaka kufanya. Nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu tangu naanza muziki, kwa hiyo sioni kama kuna tofauti hata kama soko likiwa limebadilika. Kwa hiyo natoa kwa ajili ya heshima kwa mashabiki zangu na kuupenda muziki kwa kufanya hivyo. Na aliyeuliza kuhusu swala la bendi, karibu Ijumaa Serena, kwa sababu bendi itakuwepo inapiga pale. Na kuhusu kusaidia watu, kumsaidia mtu sio lazima upige kelele. Na wapo watu ambao unaweza kuwasaidia wakaongea na wengine wasiongee pia. Na wanaposema unapotoa sio kwamba lazima utoe ili mtu akusifie kuwa umetoa. Kwa kila mmoja anasaidia kwa namna yake, aidha kwa makelele au kwa kimya. Lakini misaada ipo, ilionekana imeonekana, na kama haijaonekana itakuwa ni bahati mbaya. Unajua kila muziki unakuja na hisia na muda. Na mara nyingi mimi kama mwandishi huwa naandika kutokana na hisia pengine ambayo ninayo kwa wakati huo au watu ambao wananizunguka wako nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina hisia hiyo. Kwa hiyo hizo nyimbo za hivyo haziflow, haziji yani. Okay, zamani unajua kwanza ukiwa ndio unatoka unakuwa na ile hamu sana, afu unakuwa na manyimbo mengi. Unajua ikiwa bado damu inachangamka. Kwa hiyo hata ile kila siku unataka uende studio ukashinde, hata kama hamna kitu cha kufanya lakini unataka tu uwepo studio. Lakini unapokuwa ushafanya vile vitu sana kwa muda mrefu, yani kuna time nyingine unasikia hata uvivu kwenda. Yani unatakiwa uende lakini unajishauri inakuwaje. Kwa hiyo yeah, zamani nilikuwa nachukua muda mfupi sana kuandika nyimbo, muda mfupi sana kumaliza album ya nyimbo nyingi sana. Lakini sasa hivi baada ya muda kwenda, kichwa nacho kinakuwa na vitu vingi, maisha na biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inanichukua muda kidogo kuandaa. Yani sio vya haraka sana kama zamani. Yeah, nahitaji kuchukua muda zaidi.
Nini?
Naheshimu maamuzi yao. Mtu yote ambaye ameamua kuwa hataki tena muziki, naheshimu maamuzi yake, kwa sababu huwezi jua amekumbwa nini mpaka kusema hivi. Na wengine wanaoendelea basi niwape hongera, lakini kila mmoja aheshimu haswa ya mwenzake.
Ona hivyo walipata platform kwenye tamasha moja Dodoma na wakawa wanasahau mashairi, lakini wewe ukipanda jukwani tunakuona ni yule yule JB ambaye tumemzoea.
Aha, mi huwa na perform mara kwa mara na mara nyingi huwa naandaa show zangu mi mwenyewe. Na kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikiperform na bendi kwa kipindi kirefu. Unajua kitu ukiwa unakifanya kila siku huwezi kusahau. Kwa hiyo ni kazi ambayo naifanya kila mara. Kwa hiyo Ila huwa inatokea kuna nyimbo zingine ambazo huwa nasahau, zile ambazo huwa siziperform sana. Unajua kwenye show mara nyingi una perform zile nyimbo ambazo unajua ndio watu sana wanazihitaji. Kwa kuna nyimbo zingine ambazo huwa zinakuwa tu ni za kwenye album, lakini mara kwa mara huwa hatuziperform. Ikitokea mtu ameomba labda JD naomba perform wimbo huu, inatokea hata mimi huwa nasahau mashairi, japokuwa sio mara nyingi. Aha, miziki ya kufurahi, miziki ya kufundisha, mafundisho, kwa sababu mimi pia huwa stori zangu ni za mafunzo. Kwa hiyo kuna mafunzo na kuna miziki ya furaha pia ya kupati.
Mtu alishakuzoea kwenye kusikitika.
Kwa hiyo mnataka kulia ili mseme pia nimeachwa na Bwana. Maana sasa mnataka nini? Maana mtu akisema akiimba za majonzi mnasema huyu naye kila siku analia tu. Haya, sasa hivi za kufurahi mnasema tena tumekuzoea vile. Kwa hiyo mnataka nilie?
Ah, yani umeona nini kwenye industry ya music kwa sasa?
Mimi siandiki kwa kuona nini kwenye industry, naandika kutokana na hisia zangu mimi. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kuwa kipindi hicho na feel majonzi, niliandika majonzi. Unapokuwa we ni storyteller, kile unachokihisi, unachokiandika ndo kina reflect na maisha yako na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo vitu vinavyonizunguka sasa hivi ni vya kufurahisha. Kwa hiyo sasa niache kufurahi jamani, nisikitike tu hata kama sina masikitiko.
Kwa hiyo tuamini sasa aliyopo sasa hivi anakupa furaha.
Sana sana.
Ya sawa, kwa kutokana na hivyo inaonekana kwamba kuna mtu ambaye anatoa furaha nzuri kuliko wale
Amuoni hata nang'aa nini na hata makeup inakaa siku hizi sijakaa kama mzee mzee.
Okay, hapa nikurudishe nyuma kidogo.
Pendwa la.
kabla.
Umesema kwamba sasa hivi uko kwenye mahusiano mapya. Ishu ya mtoto imekaaje? Je, ni swala ambalo umeshalikatia tamaa au labda una plani ya kuwa na mtoto? Karibu.
Tutaongea na Mungu afu nitakujibu. Kisha album na kuongea moja kwa moja na washabiki wangu. Na kuhusiana na wasanii wengine kushiriki, nilishafanya tamasha lingine miezi 5 tu iliyopita hapa Septemba, ambapo niliita wasanii wengi. Kwa hiyo huwezi ukafanya hivyo tu kila siku. Hii ni show ndogo sana ya watu 300 tu. Kwa hiyo ni kitu kama kwa wale tu watu very close na wachache ambao pia watapata nafasi ya kuja kujumuika na mimi. Okay. Mara nyingi huwa nafanya kazi na mtu ambaye niko karibu naye kwa wakati huo, au mtu ambaye nahisi tuna chemistry. Tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaendana. Sina neno kufanya kazi na wasanii wapya. Nimefanya kazi na Rapture, nimefanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo sio kwamba sifanyi kazi na wasanii wengine ambao ni wa siku hizi. Isipokuwa mtu yote pia anakaribishwa kufanya kazi na mimi. Sio lazima mimi tu sasa nianze tena nikawatafute. Hata wao wanaweza wakaja. Na sijawahi kumkatalia mtu. Okay. Ningependa kutokea kwenye shows nyingi kama nikialikwa. Kwa hiyo huwezi kwenda tu kutokea sehemu ambayo hujaalikwa. Lakini pia nyingine ambazo pengine inashindikana mimi kutokea, inakuwa labda hatujakubaliana kwenye swala la mapato, lakini sio kwamba ni ugomvi. Unajua hii pia ni biashara mwisho wa siku. Kwa hiyo inabidi muelewane kwamba okay, sawa, malipo ni haya, labda sawa hivi na hivi na hivi. Lakini nyingine inakuwa sijaitwa kusema kweli.
JD anapatikana kwa shilingi ngapi kwenye show?
Sitaongelea kiasi ambacho nalipwa kwenye show. Kwa sababu pia huwezi ukachaji show zote sawa. Umeelewa? Mtu anaweza akakuita labda okay kuna harusi. Harusi huwezi ukachaji sawa na concert kubwa. Kwa hiyo kila inategemea na shughuli, unaangalia na shughuli na shughuli kwamba hii shughuli je, kweli hata hii bei nikiwatajia ni sahihi au tunawaonea kukomoa. Kwa hiyo inaringia nini sasa?
Wanasema JD unalinga sana kwa sababu una fedha nyingi kwenye account. Kwani unamiliki shilingi ngapi?
Sina, mimi ni mtu wa kawaida kabisa. Sidhani kama wasanii wengi ni matajiri. Majina ndio yanayotubeba.
Hivi uliwezaje kujiunga Freemason?
Hebu niache kidogo. Kuanzisha record label sitoanzisha. Nilishasema hivyo na sio kwamba nitabadilisha kauli yangu, kwa sababu sio kila mtu, sio kila msanii ni lazima awe na record label. Mtu anaweza akasaidiwa kwa namna nyingine yoyote ile. Sio lazima kumsimamia msanii. Na sio kila mtu anaweza akafanya kitu kile kile ambacho mtu mwingine anafanya. Na sio kila msanii duniani ana record label. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa wao ambao hawana record label wala hawatakuwa na record label. Na kuhusiana na kusema sina mpango wa kufanya wimbo na Alikiba ni kwa sababu hatujapanga. Lakini sio kwa sababu kuna sababu yoyote mbaya wala ya ugomvi, ni mtu ambaye hatujawahi kugombana naye. Lakini hatujapanga kufanya wimbo. I'm sure hata yeye pengine bado hajapanga kwa sababu hatujazungumza kwa kipindi kirefu.
Kwa hiyo nilijibu kile kilichoulizwa kwamba una mpango wa kufanya, nikasema sina kwa sababu sikuwa nao huo mpango.
Hapo hapo inasemekana baada ya kutoka
Hata zamani hatukuwahi kuwa karibu hivyo. Unajua sio kila msanii ambaye nafanya naye wimbo niko naye karibu sana. Unakuta marafiki zetu ni tofauti, hobbies pia zinatofautiana. Hata wasanii wengine wengi ambao nimefanya nao hivi karibuni siko karibu nao. Unakuta wimbo tu umeisha, tukikutana tunaheshimiana, salamu vizuri, lakini hatuna beef. Wasanii ambao niko nao close na tumefanya nao nyimbo ni wale marafiki zangu wa zamani ambao nimeanza nao, watu kama kina Professor, kina AY, ndio watu ambao unaweza kusema nakaa nao na kunywa nao kwa sababu stori zetu zinaendana, umri pia sio tofauti sana. Kwa hiyo hata wengine wadogo wana marafiki zao. Kwa hiyo sio lazima kila mtu ambaye umefanya naye wimbo lazima awe rafiki yako, na sio kwa ubaya, kwa sababu huwezi kuwa na marafiki wote duniani, haiwezekani. Kusema kweli hatujawahi kuzungumza kuhusu collaboration, lakini tumezungumza tu kuhusu mambo mengine ya kawaida sana sana kwenye event ya Zuchu, lakini hatujazungumza mimi naye kuhusiana na collab. Okay, unajua biashara yoyote unayoifanya lazima iwe inakulipa ili ajira pia uweze kuwalipa watu mishahara. Kwa hiyo huwezi kufanya kazi tu kwa kutafuta sifa eti usema kwa sababu nitaajiri watu, afu ukishindwa kuwalipa mishahara waende tena kukutoa magazetini kwa umeshindwa kuwalipa mishahara. Alafu mitandao inasaidia kwa kiasi kikubwa, ndio ulichouliza sasa hivi, kwa sababu saa nyingine mtu anaweza tu yeye mwenyewe akapost vitu vyake na watu wengine wakapata kuona. Kwa hiyo kuna advantage na disadvantages, lakini kwa kiasi kikubwa pia imesaidia. Okay, muziki wa zamani ulikuwepo kwa sababu watu walikuwa wanasikiliza tu muziki. Na tulivyoanza sisi Bongo Flava ilikuwa ni kitu kipya. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kiki kwa sababu muziki wenyewe tu tayari ulikuwa ni kiki tosha. Lakini pia biashara huwa inaenda inabadilika na kila siku huwezi kufanya kitu kwa namna ile ile. Kwa hiyo waliokuja sasa hivi nao wamekuja na mbinu nyingine nayo mpya ya kibiashara. Kila mmoja anajaribu kufanya biashara yake iwe nzuri. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba tuheshimu kazi ya kila mtu kwa namna anayofanya, ili mradi tu haijakukwaza au haijavunja sheria ya nchi.
Kuhusiana na hilo samahani.
Tulipatana, sisi kama watu wazima tuliona yaishe. Ni kweli, lakini JK aliwahi kutuita dina pamoja, na sisi kama watu wazima pia tuliona haina sababu ya kuendelea kugombana. Kwa hiyo tuko vizuri na wala pia sitaki kuongelea bifu za watu waliopita kwa sababu sina ugomvi na mtu yoyote sasa hivi yoyote. Yaani naposema yoyote namaanisha yoyote.